Karama za Roho Mtakatifu ni namna mojawapo ya kudhihirisha ya kwamba Mungu anatenda kazi ulimwenguni. Cha kwanza, kuna karama za semi. Karama za semi ziko ngapi? Tatu, ambao kuna kunena kwa lugha, kufasiri lugha na kutoa unabii. Kundi la pili linaitwa karama za ufunuo au mafunuo. Kwenye karama za ufunuo kuna neno la maarifa, neno la hekima na kupambanua roho. Hizi zote zinafunua vitu ambavyo kwa kawaida usingeweza kujua kwa macho ya nyama, usingeweza kujua mpaka umepewa taarifa za wanaojua. Alafu ya tatu ni karama za nguvu. Hizi ni zile ambazo zinaonekana zikitenda kazi, ambao mojawapo ni imani, uponyaji na matendo ya miujiza. Uponyaji inapatikana kwenye karama za nguvu, ni ishara inayoonyesha utendaji wa Mungu wazi wazi. Kwa hiyo karama za semi zinasema jambo, karama za ufunuo zinafunua mambo, na karama za nguvu zinatenda jambo. Yote hivyo viko ndani ya mwamini kwa sababu ana Roho. Kwenye Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 12, atendaye kazi hizo ni Roho yeye yule, ni Roho anayetenda ndani yetu. Kwa tunaye Roho wa Mungu ndani yetu. Haleluya!